Kama kawaida tunakuletea matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Studioni si mwingine ni mimi Mary Mgawe. Utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya ili kukuhabarisha zaidi. Lakini kwanza hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo hivi leo. Suala la chanjo ya COVID-19 la tawala hotuba za viongozi wa nchi katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Raia wa Mashariki ya Kati akamatwa DRC kwa kuhusika kufanya mashambulizi pamoja na kundi la waasi la ADF mashariki mwa DRC. Umoja wa Mataifa unasisitiza tahadhari ichukuliwe na watu wanaorudi katika jimbo lenye hali tete kaskazini mwa Msumbiji, Cabo Delgado. Naam, siku kadhaa za hotuba kutoka kwa wakuu wa nchi na serikali zilianza Jumanne wakati majadiliano yakifanyika katika mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA. Mabadiliko ya hali ya hewa, COVID-19 na usalama yalitarajiwa kutawala katika mkusanyiko huo wa kila mwaka, mkutano huo wa kila mwaka ambapo kuna mchanganyiko wa mipango. Kikao hichi mwaka huu kilifanyika kwa njia ya mtandao. Hadija Riami anaripoti kamili.
Jumanne, viongozi wa juu duniani walipanda jukwani kwa siku nzima, ikiwa ni pamoja na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, Rais wa Marekani Joe Biden, Rais wa China Xi Jinping na Rais wa Iran Ibrahim Raisi. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa Afrika haihitaji hisani, kwa mujibu wa shirika la habari la AP.
Pour renforcer la résilience afin de se relever de la Covid-19, reconstruire durablement, n'a pas besoin d'aumône. Elle se bat pour conquérir des espaces de liberté et d'action dans un monde toujours en compétition, afin de se forger un destin meilleur, pour renforcer la résilience afin de se relever de la Covid.
Katika hotuba yake, hata hivyo, kwenye baraza hilo amesisitiza kwa haja ya bara zima la Afrika kunufaika kutokana na ushirika wenye tija kwa pande zote.
L'Afrique n'a pas besoin d'aumône.
Afrika haitaki misaada.
Elle se bat pour conquérir des espaces de liberté et d'action dans un monde toujours en compétition, afin de se forger un destin meilleur et d'apporter davantage sa contribution au progrès général de l'humanité.
Afrika inapambana kupata fursa kuwa na uhuru na hatua katika dunia ambayo siku zote iko katika ushindani wa kusonga mbele na kuchangia zaidi katika maendeleo jumla kwa ubinadamu. Afrika inahitaji ushirikiano wenye nguvu na unamnufaisha kila mmoja ili kutumia vyema sana utajiri wake wa rasilimali za asili.
L'Afrique a besoin de partenariats constructifs et gagnant-gagnant pour mettre en valeur ses fabuleuses richesses naturelles, se doter d'infrastructures de développement.
Viongozi wa Afrika kutoka Rwanda na Jamhuri ya Kongo pamoja na Rais wa Colombia Ivan Duque na Rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte wametaka kuwepo na uwiano na usambazaji mzuri wa chanjo.
We can and must do more.
Tunaweza na lazima tufanye mengi zaidi kuharakisha usambazaji wa chanjo Afrika. Kwa kufanya hivyo, dunia nzima itanufaika. Hatua chanya kutoka kwa washirika mbalimbali na makampuni kuelekea katika kujenga uwezo wa uzalishaji wa chanjo, haya yote yanakaribishwa.
Viongozi wa dunia walielezea wasiwasi wao juu ya uhaba wa chanjo na jinsi janga la COVID-19 lilivyotishia hatua za kufufua uchumi na kupanua ukosefu wa usawa ulimwenguni.
A majority of the wealthier world vaccinated.
Idadi kubwa ya watu katika mataifa tajiri wamepatiwa chanjo. Zaidi ya asilimia 90 ya Waafrika bado wanasubiri kupatiwa kwa mara ya kwanza. Huu ni uadilifu uliopo katika dunia yetu. Inasikitisha. Tumepasi mtihani wa sayansi, lakini sasa tunapata alama F katika maadili.
Mwaka jana hakuna kiongozi aliyefika binafsi katika mkutano wa Baraza Kuu kwa sababu ya COVID-19. Lakini mwaka huu licha ya janga kuendelea, zaidi ya viongozi 100 wakuu wa nchi na serikali na dazeni kadhaa za mawaziri wanatarajiwa kuzungumza kutoka kwenye jukwaa la Baraza Kuu. Mkutano huu unafikia kilele hapo Septemba 27. Khadija Riami, VOA, Washington.
Vyombo vya usalama vya kitaifa vya Marekani na mashirika ya usalama wanapambana na kile wanachodai kwa kuongezeka kwa vitisho kutoka kwa magaidi wa ndani. Wengi wao wanafanya harakati hizo wenyewe wakichochewa na uhasama wa rangi au itikadi za kuipinga serikali. Maafisa waliotoa ushuhuda kwa wabunge jana Jumanne waliunga mkono maonyo yaliyotolewa mapema mwaka huu kwamba vitisho vingi vya Marekani ni vya ndani ya nchi kutokana na ubaguzi wa rangi na malalamiko binafsi ambavyo vimesababisha wale wanaojiita watendaji binafsi katika kuchukua hatua. Mkurugenzi wa FBI Christopher Wray Ameiambia kamati ya Seneti kwamba kuzuia mashambulizi ya ugaidi wa ndani ni kipaumbele cha juu hivi sasa na siku za usoni. Wray amesema kuwa zaidi ya mara mbili ya kesi za ugaidi wa ndani kutoka 1000 hadi 2700 zilifanyiwa uchunguzi katika kipindi cha miezi 16 hadi 18 iliyopita. Amesema wameongeza wafanyakazi mara mbili zaidi kwa ajili ya kushughulikia tishio hilo kutoka mwaka uliopita. Sehemu ya ongezeko la kesi hizo ni shambulizi la Januari 6 katika bunge la Marekani ambalo lilisababisha vifo vya watu 5 na kukamatwa watu zaidi ya 600. Na katika habari nyingine, Umoja wa Mataifa unasisitiza tahadhari ichukuliwe na watu wanaorudi katika jimbo lenye hali tete la kaskazini mwa Msumbiji la Cabo Delgado. Imesema haiko bayana kama operesheni za kijeshi zinazoendelea zimepunguza makundi ya wanajihadi kuwa na uwezo wa kufanya mashambulizi wakati wameendelea kuwepo na kupigana katika maeneo ya utawala wa kiraia bado haujawekwa. Tahadhari kutoka idara ya usalama na ulinzi ya Umoja wa Mataifa imekuja wakati ambapo maafisa wameshawishi watu waliokoseshwa makazi kutokana na mashambulizi kurejea nyumbani. Vikosi vya pamoja vya Msumbiji, Rwanda na vya mataifa mengine vinafanya operesheni katika maeneo ambayo awali yalivamiwa na wanamgambo na sasa wanasindikiza watu kurejea Palma, eneo lililo karibu na miradi ya gesi iliyoshambuliwa na makundi ya Kiislamu mwezi Machi. Katika habari nyingine, serikali ya Kenya imelaumiwa kwa kushindwa kushughulikia visa vya dhuluma za kijinsia katika kipindi cha janga la korona. Uchunguzi wa shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch unadai kuwa serikali haikuwasaidia waathiriwa wa dhuluma za kijinsia kwa wakati, huku waathirika wakikosa pa kukimbilia. Na mpicha mwandishi wetu Babi kutoka Nairobi apate kutueleza zaidi.
Hiyo wakati kulikuwa na lockdown na curfew ndo alikuwa na take advantage. Juu alikuwa anajua kuna mahali naweza enda. Venye niliona ananichapa vibaya na ni kitu alikuwa amezoea kunichapa ovyo ovyo. Hiyo siku nikaona ataniumiza, najua ananichapanga akisema ataniua siku moja ataniua.
Ni simulizi ya Grace ambaye siyo jina lake, mwathiriwa wa dhuluma ya kijinsia. Alipigwa na kunyanyaswa na mume wake huku akilazimika kukimbilia sehemu salama. Grace anaingia katika data ya waathiriwa 13 waliohojiwa na shirika la Human Rights Watch yenye maudhui sikuwa na pa kukimbilia na kuna kile jinsi serikali ya Kenya ilivyoshindwa kuwalinda. Agnes Adhiambo, mtafiti wa shirika la Human Rights Watch, anaeleza kuwa wengi waliathirika zaidi hasa kipindi cha korona.
Katika hii utafiti tumeona kwamba katika familia zingine wanaume wengine waliambia wake zao wakae nyumbani wasiende kazini. Sasa ukiangalia hizi pamoja na ile stress, ya kuwa kuna hili janga, hauna kazi, wanawake sasa wanaanza kudhulumiwa nyumbani, na kwa sababu wanawake wengine wamepoteza kazi, basi inakuwa ngumu sana kujitoa katika hiyo hali ya kudhulumiwa.
Waathiriwa walikuwa na wakati mgumu kupata hifadhi kwa usalama wao, hasa wakati wa utekelezaji wa amri ya kutotoka nje, ila ni wanaharakati wachache kama Gladys Kosgei waliofungua milango ya boma lao na kuwapokea ili kuwasitiri.
Alipoletwa hali yake haikukuwa mzuri. Hiyo mtoto ni ya miaka 9 na baba mzazi ndiye alimdhulumu hiyo mtoto. Hiyo mtoto alipodhulumiwa, mimi naitwa na polisi. Nasema Mama Gladys, huyu mtoto ameharibiwa na hataweza enda kwake juu ameumia sana. Tafadhali saidia sisi kuchunga. Mimi nachukua huyu mtoto, peleka kwangu, napeleka hospitali kutolewa uzi, kutibiwa. Nakaa na yeye mpaka miezi 2, 3, 4, 5 mpaka hata miaka 5, but hakuna usaidizi. Nikaona tu nisaidie ili Mungu akisaidia huyu mtoto siku zijazo akisema asante na Mungu anasikia.
Ripoti hiyo yenye ukurasa 61 inaeleza kuwa licha ya serikali ya Kenya kufahamu dhulma za wanawake na wasichana waliopitia manyanyaso hasa kipindi cha korona kuongezeka, serikali ya Kenya ilishindwa kuchukua hatua ya kuwalinda wanawake waliodhulumiwa.
Kwa hivyo serikali ya Kenya ilifaa ijue na ijipange, lakini kulingana na vile tumeona vile ilikuwa inaweka mikakati ya kupambana na COVID, haikuleta hata watu wenye wako na experience ama expertise ile ya kuangalia mambo za wanawake na wasichana. Na kwa hivyo ukiangalia katika hiyo mipango yake, basi hawakuangalia vile wanawake watadhulumiwa ama vile wanawake wataathirika sababu ya hii janga na sababu ya ugomvi ya kijinsia.
Aidha, idadi kubwa ya wanawake wanaodhulumiwa hushindwa kuwasilisha matatizo yao kwa hofu ya unyanyapaa miongoni mwa jamii, sababu ambazo zimetajwa kuchangia ukosefu wa data kuhusu wanawake wanaodhulumiwa Kenya.
Na kile nimependelea hii ripoti pia, bali na kusema na kutupatia changamoto ambazo wamama na wasichana wanapata, pia inapatiana maelezo ama recommendations ambazo serikali inafaa itie maanani na pia kila mtu, ili tuhakikishe kuwa wasichana na wamama hawa experience dhuluma in form of GBV.
Kenya sawa na mataifa mengine ulimwenguni imeshuhudia ongezeko la dhulma dhidi ya wanawake na wasichana, ikiwemo kupigwa, kunajisiwa na hata dhulma za kinyumbani. Visa hivi vikiongezeka hasa wakati ambapo serikali ya Kenya ilikuwa imeweka amri ya kutotoka nje. Hata hivyo, visa hivi vimekuwa vikiongezeka hata kabla ya majanga haya kushuhudiwa nchini Kenya. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na sasa ni wakati wa kupata habari mbalimbali kutoka kwingineko duniani, na mpisha Idi Ligongo kutuarifu kutoka chumba chetu cha habari.
Gazeti la New York Times limeripoti kwamba mkuu wa kituo cha Afrika cha kukabiliana na magonjwa CDC, Dr. John Nkengasong anatarajia kuondoka katika nafasi yake ya kuongoza kituo hicho ambacho kimekuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na janga la COVID-19. Gazeti hilo linasema mtaalamu huyo wa masuala ya virusi kutoka Cameroon ameteuliwa na serikali ya Marekani kuongoza mpango wa rais wa dharura wa kukabiliana na ukimwi unaofahamika kama PEPFAR. Ukiwa umeanzishwa mwaka wa 2003 na rais wa zamani wa Marekani George W. Bush, PEPFAR unaendesha operesheni zenye thamani ya dola bilioni 7. Unagharamia na kuweka malengo kwa ajili ya huduma za kupambana na ukimwi katika mataifa mengi zaidi yakiwa ya Afrika. Dr. Nkengasong ambaye ametajwa na gazeti la New York Times kama ni mtu mwenye ushawishi mkubwa kwa mwaka 2020 atakuwa Mwafrika wa kwanza kuongoza idara hiyo. Uongozi wake wa CDC Afrika umepongezwa sana, hasa kufanikisha mataifa ya Afrika kutumia rasilimali zake kununua chanjo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky leo amesema kwamba hajui ni nani anayehusika na jaribio la kumuua mshauri wake wa karibu na kwamba watajibu vikali kufuatia shambulizi hilo. Zelensky ambaye yuko New York kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa amesema kwa sasa hafahamu anayehusika na shambulizi ambalo lilishtua jumuiya ya wanasiasa. Mshauri huyo Serhiy Shefir alinusurika katika shambulizi, lakini polisi wanasema dereva wake amejeruhiwa baada ya zaidi ya risasi 10 kufyatuliwa katika gari lake karibu na kijiji cha Lesinki nje kidogo ya mji mkuu Kiev. Polisi wanasema wamefungua jalada la makosa ya jinai na kuendelea na uchunguzi kufahamu aliyehusika na shambulizi hilo. Waziri Mkuu mteule wa Morocco Aziz Akhannouch leo amesema kwamba washindi watatu wa juu wa uchaguzi wa mwezi huu kwa mujibu wa matokeo ya awali, vyama vya RNI na PAM pamoja na kile cha kiconservative cha Istiklal vimekubaliana kuunda baraza jipya la mawaziri. Mfalme Mohamedi Septemba 10 alimteua Akhannouch, kiongozi wa chama cha RNI, kuunda serikali mpya baada ya chama chake kuongoza katika uchaguzi kikichukua viti 102 kati ya 395 vya bunge. Vyama vitatu kwa pamoja vitakuwa na mamlaka kamili bungeni baada ya kupata kwa jumla viti 270 ikilinganishwa na viti 198 vinavyohitajika kupitisha miswada. Kabla ya kutangaza majina ya baraza, Akhannouch lazima akubaliane na mfalme ambaye ndiye mwenye kauli ya mwisho katika masuala makubwa ya nchi. Akhannouch amesema pande zote tatu zimekubaliana katika masuala ya msingi ya uchumi na mabadiliko ya kijamii. Maafisa misitu wa India wamemkamata simba marara ama taiga ambaye ameua takribani watu 15 katika kipindi cha miezi 22 katika wilaya ya magharibi ya Gadchiroli baada ya kumsaka mnyama huyo leo Jumatano. Mnyama huyo amesumbua wanakijiji ambao walikuwa wakiogopa kutoka majumbani mwao hata kwenda kufanya kazi katika mashamba kwa kuogopa simba marara huyo angewashambulia. Wanakijiji wamekuwa wakitaka serikali kuchukua hatua za haraka. Afisa wa kikosi cha misitu Dilip Kaushik Amesema ziliwekwa kamera kati ya 100 mpaka 150 katika maeneo tofauti, ikiwa ni juhudi za kupata picha za kufanikisha kumkamata simba marara huyo haraka iwezekanavyo. Kuongezeka kwa idadi ya watu kumefanya watu kuingilia maeneo ya wanyama ambao nao hushambulia watu na mara nyingine huuawa.
Naam, tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi, usiondoke.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC. Tuzo za endelea.
Tena na njema popote.
Ukiangazia Hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuletea taarifa za teknolojia. Katika sehemu yetu ya pili tunaanza na taarifa kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema imemkamata raia wa Mashariki ya Kati kwa uhusiano na kundi la wanamgambo wa Kiislamu kwa mashariki mwa DRC, ikiwa ni mara ya kwanza mpiganaji asiyekuwa Mwafrika amegundulika kufanya kazi na kundi hilo. Kundi la wanamgambo la ADF lenye silaha linaloongozwa na Waganda limeshutumiwa kwa dazeni ya mauaji na kutumia silaha katika miaka mitatu iliyopita, hasa katika vijiji vya mbali. Msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya amethibitisha kukamatwa kwa mtu huyo. Mtu aliyekamatwa ni raia wa Jordan, alirejeshwa Kinshasa kwa ajili ya mahojiano zaidi, Muyaya ameliambia shirika la habari la Reuters. Kwa mujibu wa nyaraka ambazo Reuters imeziona, mwanaume huyo alikuwa na kibali cha ukazi wa Kosovo, ana umri wa miaka 40, raia wa Saudi Arabia. Hata hivyo, Reuters haikuweza kuthibitisha haraka kuhusu uhalali wa nyaraka hizo. Inaaminika kwamba mwanaume huyo alikuwa msimamizi wa ndege zisizokuwa na rubani za wanamgambo wa ADF na alikamatwa Septemba 18 huko Makisabo karibu na mji wa Beni kwenye jimbo la Kivu Kaskazini. Tukitoka DRC tuende kwingineko ambapo serikali mbalimbali barani Afrika zinaendelea na juhudi za kurudisha sanaa muhimu zilizochukuliwa na mataifa ya ng'ambo bila idhini nyakati za ukoloni. Kenya imefaulu kurudisha baadhi ya sanaa hizo kutoka kumbukumbu kadhaa nchini Marekani. Mwandishi wetu Salma Muhammad ametembelea mojawapo ya misitu asilia ambako vigango vya sanaa asilia za kijamii za jamii ya Wamijikenda vilichukuliwa. Hapa nampisha tueleze.
Hapa ni kijijini Rabai kunakopatikana msitu huu ambao wenyeji husema ni msitu mtakatifu kutokana na rasilimali zake na imani ya jamii ya Wamijikenda. Baadhi ya vitu vya kale kama vile vigango vilichukuliwa hapa miaka mingi iliyopita. Maafisa kutoka shirika la makumbusho na kikosi kutoka Marekani wamefika kunukuu historia ya tamaduni hii na kuhakikisha vigango vinarudishwa eneo salama.
My museum had 30 Vigango in its collections when I got there 15 years ago.
Nilikuwa na vigango vipatavyo 30 kwa hifadhi yangu ya ukumbusho. Baada ya kuelewa umuhimu wake na kwamba tulikuwa tumezuia mizimu ya jamii fulani duniani, ilitulazimu sasa tuanze kuvirejesha, na ndio maana nimekuja hapa kuomba msamaha.
And when I learned that Vigango are the ancestral spirits, are the souls of members of the Gohu Society, we said it's not right. We shouldn't be curating people's souls. We shouldn't have souls in our collections. So 12 years ago, 14 years ago now, we started an effort to repatriate those Vigango, to take them back to the Mijikenda.
Miaka kama 14 hivi iliyopita tulianza huu mchakato wa kuanza kuvirejesha vigango.
And 2 years ago, we were finally
Jamii hii ya Wamijikenda ni wenyeji wa misitu 9 maarufu nchini Kenya. Uchunguzi unaendelea kujua ni wapi haswa turathi hizi zilichukuliwa na wataalamu wanaendelea kufuatilia alama kwenye vigango hivyo. Mzee Garero anatoka moja familia iliyo na turathi zake hapa.
Hiyo ni hatua nzuri sana ya kuregesha hivyo vigango, lakini pia kuletwa kwake kutoka huko kuja huku bado pia kwetu vina gharama vya kuvirudisha kwa makaburi.
Kwa sababu kila kaburi lililong'olewa kigango linahitaji ng'ombe mweusi, mbuzi mweusi na majimbi matatu na vyakula. Sasa huwa bado ni gharama kwetu kuvirudisha makaburini kwa wenyewe.
Kwa jumla ni vigango 400 na kitu ambazo sana sana ziko kule Amerika. Na sasa hivi tuko na mazungumzo sana sana na museums ambazo ziko na hizi vigango ili zirudishwe hapa Kenya. Kwa hivi sasa tumepata vigango kama 32 hivi zimesharudishwa, na pia tuna mazungumzo na museum mbili. Ya kwanza inaitwa Indianapolis na ingine ni Illinois Museum ambazo wako na vigango kama 40 hivi kwa ujumla, na wametuhakikishia wanataka kuzirudisha.
Kando na Wamijikenda, Wapokomo ni jamii nyingine inayoshinikiza kurejeshwa ngoma yao ya kifalme Ngaji iliyopatikana imehifadhiwa nchini Uingereza. Hapa ni katika msitu maarufu Kaya Muzimuvya. Ni katika msitu huu ambapo baadhi ya vigango ambavyo vimerudishwa kutoka Marekani vinasemekana kung'olewa. Shirika la kitaifa la makumbusho hapa nchini Kenya likiendelea na zoezi la kurudisha vigango zaidi ambavyo vimesalia kule nchini Marekani. Salma Mohamed, VOA, katika kaunti ya Kilifi.
Kazi nzuri Salma Mohamed, taarifa ya kitamaduni kabisa yenye kuelewesha. Na katika habari nyingine, kambi ya wahamiaji wa Haiti iliyofunguliwa upande wa Mexico na Rio Grande inaonekana kukua Jumanne, wakati mashirika ya misaada yakiwepo huko kutoa misaada ya chakula na dawa. Wahamiaji wengi wanarejea Mexico wakihofia Marekani kuwarejesha kwa lazima nyumbani kwao. Mexico imeanza kuwasafirisha wahamiaji kwa kutumia ndege na mabasi kutoka Ciudad Acuna hadi kusini mwa Mexico, wakitaka kuondoa shinikizo katika mpaka. Hiyo ni kwa mujibu wa maafisa wa serikali ya Mexico ambao hawakutaka kutajwa kwa sababu hawakuruhusiwa kuzungumza hadharani. Mmoja wa maafisa hawa amesema mabasi matatu yaliyojaa wahamiaji yaliondoka Acuna Jumanne asubuhi kwenda Piedras Negras, takriban maili 55 kwenye mpaka, ambako walipanda ndege kwenye mji wa Villahermosa katika jimbo la Tabasco. Maafisa wamesema kulikuwa na ndege Jumatatu kutoka mji wa kaskazini wa Monterrey kwenda Tapachula karibu na mpaka wa Guatemala. Tapachula ni makazi ya kituo kikubwa cha kuhifadhi wahamiaji kutoka Amerika Kusini. Barabara kabisa. Ni siku ya Jumatano, na katika makala yetu ya sayansi na teknolojia hivi leo tunaangazia jinsi kampuni moja ya teknolojia ilivyozindua kifaru cha aina yake kisichokuwa na dereva na kutathmini ni kwa nini wataalamu wanasema kwamba taaluma iliyotumiwa itakuwa muhimu kwa mustakabali wa vita vya kijeshi duniani. Nisiseme mengi zaidi, nimpishe BMJ Muridhi ambaye anashughulikia masuala ya teknolojia atusimulie.
Katika moja ya hatua ambazo zimeibua gumzo kubwa hususan katika mataifa yaliyoendelea, kampuni moja ya Israeli inayomilikiwa na serikali ya nchi hiyo ambayo inafahamika kwa ujenzi wa ndege zisizo na rubani maarufu droni, imezindua gari liitwalo Rex Mark II linaloweza kuandamana na wanajeshi wakati wa vita au kutumwa vitani bila wanajeshi kuwepo. Kisicho tofauti kati yake na vifaru vingine vya kawaida ni kwamba hakiendeshwi na dereva, bali kinadhibitiwa kwa njia ya mtandao kwa kutumia teknolojia ya kisasa ya AI. Hivi karibuni kifaru hiki kilishiriki maonyesho ya kimataifa ya mifumo ya ulinzi yaliyofanyika mjini London, Uingereza. Chombo cha Rex Mark II kinatumia mfumo wa kiroboti na kina uwezo wa kubeba mizigo ya uzito wa hadi tani 1.3. Na vilevile kinabeba bunduki ya kivita ya machine gun na kinaweza kudhibitiwa kupitia tarakilishi ndogo. Rani Avani ni naibu wa afisa mkuu wa kitengo cha vyombo visivyo na rubani wa kampuni ya IAI na anasema kwamba mfumo unaotumiwa na droni hewani sasa unaweza kutumiwa ardhini, hali ambayo inatarajiwa kuokoa maisha ya wanajeshi iwapo watakwenda vitani.
This gives us a full package of a multi-mission capability that is robotic and autonomous, and being able to give an added value to the futuristic battlefield.
Hali hii itatupatia uwezo mkubwa wa kutekeleza majukumu yetu kwa kutumia mfumo wa kiroboti usiohitaji binadamu kuwepo, na utaongeza uwezo kwenye maeneo ya vita katika siku za usoni.
Anasema mfumo huu unadhibitiwa kwa urahisi bila haja ya kuwepo ndani ya kifaru hiki. Kampuni ya IAI ndiyo iliyopewa kandarasi kubwa na serikali ya Israeli ya kutengeneza vifaa na vyombo vya ulinzi, na tayari imeshatengeneza mifumo kama vile Iron Dome, David Sling, Arrow 2 na Arrow 3 ambayo imekuwa yenye manufaa makubwa katika kukabiliana na mashambulizi kutoka kwa maadui ambao baadhi yao pia wanatumia mifumo ya kisasa. Avni anasema kwamba operesheni kama vile mapigano katika miji, kupeleka risasi kwa vituo vya nje na hata kuwaondoa askari waliojeruhiwa kutoka maeneo ya vita zinaweza kuokoa maisha ya wanajeshi ardhini.
This vehicle has a great maneuverability,
Gari hili lina uwezo mkubwa, linaweza kujiendesha katika mazingira ambayo kwa kawaida yana changamoto kubwa.
ride in rough terrain, in any type of gravel road or tarmac or any other type of.
Inaweza kujiendesha kwenye aina yoyote ya barabara, iwe ya changarawe au lami.
Ingawa kifaru hiki kina uwezo wa kutambua ni wapi panahitajika ufyatuaji wa risasi na ni wapi pana adui, IAI imeweka udhibiti maalum ili iwe tu ni binadamu atakayefanya maamuzi ya mwisho kuhusu iwapo mlengwa ni adui au la. Baadhi ya wachambuzi waliohudhuria maonyesho ya mifumo, vifaa na vyombo vya kijeshi na ulinzi mjini London wanasema teknolojia iliyotumiwa na kampuni ya IAI huenda ikabadilisha kabisa namna vikosi vya kijeshi kote duniani vitashiriki kwenye vita katika siku za usoni. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, na baada ya kutoka kwenye taarifa ya kifaru kisichoendeshwa na dereva, hivi sasa nampisha mwenzangu Sunday Shomari kutuarifu yapi yaliyojiri katika viwanja kwa ufupi.
Katika kona ya michezo hii leo, mwanasoka wa zamani wa Cameroon Samuel Eto'o ametangaza kuwa anawania urais wa shirikisho la soka la nchi hiyo kwenye uchaguzi ujao. Mwanasoka huyo wa zamani wa Barcelona na Inter Milan alitoa tangazo hilo kwenye mtandao wake wa Instagram Jumanne usiku akisema kwamba amechukua uamuzi huo kutokana na mapenzi yake kwa Cameroon pamoja na soka. Uchaguzi huo wa shirikisho la soka la Cameroon ama FECAFOOT unatarajiwa kufanyika Desemba 11, huku michuano ya soka ya AFCON ikiwa inaanza Januari 9 huko huko nchini Cameroon. FECAFOOT haijasema ni lini itatoa orodha ya wagombea wote wa nafasi ya urais. Eto'o amekuwa na mafanikio katika soka akishinda makombe ya ligi na Champions League kote Hispania na Italia. Ni mshindi mara 4 wa tuzo ya mwanasoka bora barani Afrika akiwa na rekodi ya magoli 56 katika michezo 118 na amekushacheza pia katika ligi ya Uingereza akiwa na klabu za Chelsea na Everton. Naye mwanasoka Robert Lewandowski amepewa rasmi tuzo ya kiatu cha dhahabu kwa mwaka 2020 hadi 21 baada ya kumaliza msimu uliopita akiwa ametundika magoli 41 kimiani akiwa na Bayern Munich. Tuzo hii inatolewa kwa mwanasoka mwenye magoli mengi katika ligi zote barani Ulaya. Lewandowski ni mchezaji wa pili katika historia ya ligi ya Ujerumani kushinda kiatu cha dhahabu baada ya Gerd Muller mwaka 1971 hadi 72. Mwanasoka huyo kutoka Poland alifunga magoli mengi msimu uliopita akimzidi Lionel Messi aliyemaliza na magoli 30 na Ronaldo mwenye magoli 29. Ikumbuke kwamba Messi amekushinda tuzo hii mara 6 miaka iliyopita. Na kwa kumaliza ni kwamba ligi ya soka ya Marekani MLS pamoja na ile ya Mexico Liga MX zitasimama kwa mwezi mmoja kuanzia majira ya joto mwaka 2023 kupisha michuano maalum ya ligi hizo mbili. Michuano hiyo itashirikisha timu kutoka ligi zote mbili na washindi ndio watakaopata nafasi ya kwenda kuwakilisha kwenye michuano ya CONCACAF na nafasi za kuingia raundi ya 16. Michuano hiyo itakuwa ni sehemu ya upanuzi wa ligi ya mabingwa wa Amerika Kaskazini, Amerika ya Kati na nchi za Caribbean. Ni hayo tu kutoka kona ya michezo kwa leo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo, ama kwa hakika ambazo ndio zinatufikisha ukingoni katika Duniani Leo, lakini bila shaka hapo kesho utarejea tena kutupa kwa ufupi yale yanayojiri katika viwanja vya michezo. Na kabla tujakamilisha basi matangazo haya, nikueleze kwa ufupi tu yale ambayo tunafuatilia wiki hii. Ni mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambao unaendelea katika mji wa New York, lakini vile vile kwa njia ya mtandao. Tunaifuatilia kwa karibu taarifa ya DRC ambapo serikali ya nchi hiyo imesema raia wa Afrika Mashariki ya Kati amekamatwa akihusika kuwa anafanya mashambulizi na waasi wa ADF nchini humo. Tutarejea tena kesho. Naitwa Mary Mgawe, shukran kwa nasi siku ya leo.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida.
Kila wiki, hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.